Pambano hili tunatarajia lifanyike siku ya Idi Pili, na tunasema hii ni maalum kwa ajili ya Wanaruangwa kwa sababu Wanaruangwa hawajawahi kupelekewa mchezo wa ngumi pale. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni kwamba hii ni zamu ya Wanaruangwa sasa hivi, na ni special kabisa kwa ajili ya Mheshimiwa Mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye mwenyewe ndio mwenye mapenzi hayo ambayo ameyahitaji ayaone pale yanafanyika mjini Ruangwa. Na pambano letu hilo litakuwa na mabondia kama mapambano 10. Tutachanganya Dar es Salaam na Ruangwa yenyewe na viunga vyake kwa maana ya Nachingwea na Masasi. Lakini main card itakuwa ni Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa, mwamba mkongwe mkazi wa Chanika. Yeye bado anataka, bado anaendeleza uhasama na Mandonga kwa sababu last time walitoa draw pale mkoani Bukoba. Sasa anasema Mbelwa kwamba unapotoa draw ina maana kuna asilimia chache tu za kushinda. Kwa hiyo akasema Mopao, nipe huyu mtu, kwa kuwa nilitoa draw mara mwisho, basi safari hii nitamgaragaza. Lakini Mandonga pia naye pia ana kauli yake, anasema kwamba nikikupiga nimekupiga, ukinipiga nimekupiga. Sasa inawapa hasira sana mabondia kwa sababu nikikupiga umenipiga. Sasa safari hii Mbelwa nadhani atafanya kitu gani, ataongea mwenyewe wakati ukifika. Lakini pia tuna mapambano mengine ya utangulizi. Kutokana na muda hatuwezi kuyataja yote, lakini support card itakuwa kati ya Stumai Muki na Sofia Ramadhani. Simama, simama ukoone waandishi wa habari. Huyu ni Sofia Ramadhani atapambana na Stumai Muki. Pambano itakuwa la raundi 8, ni non title. Na vile vile Said Mbelwa na Mandonga itakuwa ni non title vile vile, lakini ni pambano lenye uhasama mkubwa sana kwa sababu draw ya mwisho haikumpendeza sana Said Mbelwa. Kwa hiyo ana hasira za kutosha, ataweza kufanya kitu kikubwa sana safari hii. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari wote. Mmekuwa mkitubeba watu wa tasnia ya ngumi kutangaza mchezo wetu. So far mchezo wetu unafika kasi kubwa. Lakini shukrani za kipekee pia niwashukuru sana PMBet na PMTV kwa kuthubutu kuingia kwenye tasnia ya ndondi na kuweza kutoa mchango wao. Tunawashukuru sana kwa sababu wameanza na mapromota wengine. Mimi nimekuwa promota kama watano hivi au wanne, lakini uthubutu wao sisi tunashukuru na hakika tutafika mbali na PMBet. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimpishe Said Mbelwa azungumze machache kuelekea pambano lake hilo la mkoani Ruangwa. Ana yepi ya kusema, ana nini cha kufanya siku hiyo ya Idi Pili? Bwana Mbelwa, karibu sana.
Asante.
Hapo hapo.
Jamani, ndugu zangu, asalamu alaikum. Mimi naitwa Said Mbelwa Moto wa Gesi, na hili jina nimepewa na mashabiki wangu wa Dar es Salaam na vile vile pande zangu nazoishi kule Chanika, kutokana na kazi zangu nazozifanya kwa waga sicheleweshi. Mandonga mtu kazi, mimi siwezi kukubali kama yeye mtu kazi. Kitu cha kwanza namshukuru promoter Mopao kunipa hii fight. Nafikiri mechi ya mwisho mimi na Mandonga tulicheza Muleba. Pambano lilitoka sare, lakini kwa sare ile mimi ninachojua nimekubali sare, lakini majaji nao ni binadamu, wana jicho lao la kuangalia vile vile, mwingine anaona hivi na mwingine anaona hivi. Kwa hiyo ikatolewa sare, lakini sare ambayo ilikuwa sijaikubali kwa sababu mechi ya kwanza kabisa Mandonga aliweza kushinda kwangu. Kushinda kwangu alisababisha vitu vingi vili affect sana katika kichwa changu. Kwa hiyo sasa nachosema, nakuja na kitu kinaitwa Mama Mkanye Mwanao, na ngumi ambayo itakomkuta Mandonga ile mwana ukome, kwa sababu nataka sasa hivi nimkomeshe kabisa. Nafikiri kwa naomba samani au msamaha wa familia ya Mandonga kwa sasa hivi watanisamehe sana. Kipigo nilichokiandaa sasa hivi watanisamehe, kwa sababu sitoweza kukubali tena Mandonga akamaliza na mimi tena kwenye raundi hizo zilizopangwa 8. Nitampiga mapema sana kipigo ambacho lazima kimtie kilema katika mwili wake. Sitegemei raundi ngapi au raundi ngapi, lakini KO iko vizuri kabisa, nimeiandaa kwa kipigo kizuri atachokipata kwa siku ya Idi Pili kule Ruangwa. Kwanza wanaambia watu wa Ruangwa wakae wakijua Said Mbelwa Mutwagisi anakuja. Na anakuja hataki kuwadhalilisha washabiki wake wa kule, na sio kuwadhalilisha washabiki wangu wa Chanika na wa Dar es Salaam pia na kule nyumbani Mvuha Morogoro. Kwa hiyo nawaambia kabisa sasa hivi pambano langu hili ni la 100. Na mapambano 99 hili la 100. Hili la 100 nataka nikate kilimilimi cha watoto wa jeuri. Ndio mjeuri ndio huyu wa kwanza, huyu ni Karim Mandonga. Kwa hiyo nataka nimkate kabisa mdomo wake ili apate kupumzika. Ile sare tu amepumzika kuongea, lakini sasa hivi nataka nimpige kipigo kibaya ambacho cha kumweka hata kilema akijua kabisa da kuna mkongwe nikutana naye Said Mbelwa, hiki kilema ndio chake. Kwa hiyo da nitamheshimu sana brother yule. Kwa hiyo ninachosema mimi nitakuwa sina maneno mengi, ila Mandonga akae akijiandaa na ngumi ya mwana ukome inamkuta na itamkuta na itamletea maathiriko makubwa sana ndani ya mwili wake. Sina maneno mengi, mimi nasema niishi hapo, ila vile vile kitu kingine nimekisahau, wazee wangu wamenituma, waheshimiwa wangu wa Chanika wamenituma kwa kweli, wamesema bwana, sasa hivi Mbelwa tumeshakuchoka. Kwa nini tumekuchoka? Wananiambia bwana, umepigwa na yule mtu, umetoa sare, ina maana yule mtu anakushinda vipi? Kwa hiyo mheshimiwa amejitokeza mwenyewe kama mwenyewe kabisa, mzee Mpango, bwana, nenda kakifanya kitu hicho unachokitaka kukifanya wewe, kwamba ili uhakikishe Chanika na uniwakilisha na mimi. Kwa hiyo kuna Masaburi, kuna Kaniki, hao watu wote wanaambiwa naye fanya kile unachotaka, sisi tutakirekebisha. Kwa hiyo tunachotaka huyu mtu akae tena, akae mapema tu. Na mimi ninachosema nataka nikifanye hivyo kwa sababu sina matatizo madogo madogo, kwa sababu mabosi nao mabosi wamejaa ko wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo sasa hivi nataka nimpige kipigo cha paka aliyokuwa mboga familia hapo akakimbia. Mwanzo alikimbia kwa sababu wenyewe tulikuwa hatupo. Kwa hiyo sasa hivi kukimbia hawezi kukimbia. Mimi ninachosema sina maneno mengi. Wazee wangu, mashabiki wangu watakuwa wamenisikia, na hili ninaloongea hapa ndio litakomkuta siku hiyo Karim Mandonga pale mji wa Ruangwa. Sina maneno mengi, nafikiri mimi nimemaliza.
Makofi kwa mchampioni. Sawa ndugu waandishi wa habari, tumemsikia Said Mbelwa akimtamba dhidi ya pambano lake dhidi ya Karim Mandonga, lakini vile vile naomba nimpishe support card ambaye ni mpinzani wa Stumai Muki, Sofia Ramadhani, naye ana kwake kuzungumza. Karibu sana.
Asalamu alaykum jamani.
Waalaikum salaam.
Kwa majina naitwa Sofia Ramadhani Hamisi, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Sauti.
Saumu kali jamani. Kwa majina naitwa Sofia Ramadhani Hamisi, ni mkazi wa Dar es Salaam. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, cha pili napenda kumshukuru promoter alionipa ili pambano, na kwa kuwa sio mwongeaji sana, na kwenye hii kazi yetu haturuhusiwagi kuongeaga sana. Kubwa tu napenda kuwakaribisha mashabiki na wenyeji wa Ruangwa, basi wakaribia kwenye hili pambano. Asanteni sana, sina mengi zaidi ya haya.
Sawa, tumemsikia championi Sofia Ramadhani akimtambia Stumai Muki ambaye ni bondia mkongwe, ni bondia mahiri. Sasa hivi naomba nimkaribishe, wewe unaopa mwisho au? Naomba nimkaribishe Stumai Muki naye pia azungumze, japo hajasikia mazungumzo ambayo amezungumza Sofia Ramadhani, lakini naye pia na kwake basi aje hapa mbele ya mic aweze kuzungumza.
Jamani, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike ambaye ninaongoza jimu ya Kocha Kwame, natokea uwanja wa Kivita. Natarajia kucheza siku ya Idi Pili mkoani Ruangwa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tumepewa muda wa kutosha. Naamini Sofia ni bondia, ila mimi nimemzidi zaidi kwa sababu mimi ni bondia mkongwe ambaye anaenda kucheza naye. Kwa hiyo ninachotarajia mkoa wa Ruangwa tutaonyesha mchezo mzuri, naamini hawezi akanisumbua. Mkongwe atabaki kuwa mkongwe siku zote. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo.
Asante sana champion. Hapa zungumza. Sawa, champion Stumai Muki amezungumza la kwake.